Madrefu.
Yeah. Poa sana.
Naona tu ni mboga tu napalilia tu.
Eh, hizi mboga zangu nimeona leo nizitengenezee pahali pazuri.
Eh. Eh. Na hizi ni za tulikula jana usiku.
Ni hizi hizi hizi.
Hizi zilikuwa tamu sana.
Jana sikuenda soko, nilikuja tu hapa nikatafuta zile sana.
Ah. Hizi zilikuwa tu tamu vizuri. Eh, vizuri, hadi nimekumbuka niko na mgeni hapa.
Ulizipenda? Ah, mambo mgeni.
Salimia.
Sana.
Eh.
Eh, naona umetuletea mgeni.
Yeah. So huyu mgeni wetu
Ehe.
umeona siku hizi uko na kazi mzito, unachoka.
Mhm. Mhm.
Just mimi ya ule tu mwanaume.
Ehe.
Nikaona tu wewe ni bibi yangu na nakupenda.
Mm. Sana.
Acha nikufikirie tu nikuletee msaidizi.
Ah, hii hapo umefikiria msaidizi.
Ah, eh.
Ah, mimi napenda sana. Eh.
Juu unaona tu mara mingi kama asubuhi nilitoka kama sijakunywa chai.
Mhm.
Unaona?
Lakini asubuhi nilikuwa na kazi mingi.
Hizi kazi zako.
Lakini hapo umefikiria kuniletea msaidizi.
Unaona?
Eh, ni maid. Wa, asante sana.
Hapana, unaelewa vibaya, si ni msaidizi.
Eh? Si msaidizi, mimi naelewa msaidizi. Msaidizi mtu mwenye anakuja kunisaidia. Sasa kazi kama ni mingi yako jikoni, mimi napalilia mboga.
Tunamaanisha ni wakati yuko karibu, yeye ananishughulikia.
Ehe. Mhm.
Sijui tunapatana, ananishughulikia.
Anakushughulikia. Oh, si msaidizi si anasaidia tu hapo tu.
Kama venye kama unaona kama venye unanishughulikianga, hivyo hivyo ndo atakuwa akinishughulikia.
Mhm. Hebu fafanua, sikuelewi kabisa.
Hadi kwanza acha tu unafaa hadi kuvalisha mgeni tu, hadi kakikombe ka chai. Sasa tumekaa hapa tu, eh? Twende tuongele,
Lakini bado utanifafanulia vizuri, bado sijakushika vizuri, si ndio?
tuende chini kwanza.
Kwanza tuende nimpe chai.
Kwanza.
Sasa mimi sijakuelewa vizuri.
Hadi mtu si kule ile tabia ulienda wapi? Hadi unafaa unichukulie jacket. Kule ulibadilika ama kuliendaje?
Ni venye umekuja na stori zingine leo sijakuelewa venye ulikuwa unasema.
Kwa mtulivu nikufafanulie.
Anifafanulie. Umeniambia ni msaidizi.
Msaidia. Nimekuwa nikienda kazi asubuhi, yani napata wewe hadi ushaamka mbele yangu umeenda, hadi chai hujanitayarishia, nguo hadi hukunipangia nguo. Nikafikiria mimi kama vile nakupenda, nikuletee msaidi.
Msaidizi.
Hope unanielewa.
Msaidizi. Mimi naelewa msaidizi kabisa.
Zile shughuli zote ulikuwa unafanya kwa wakati yuko ananifanyia.
Sio ndo sasa kazi sasa ya mboch. Si ndio hiyo sasa?
Wewe ni mbochi. Mbona
Sasa unaona wewe ukisema msaidizi unamaanishaje? Mimi kazi yenye nilikuwa nafanya kama kupika chai. Kwani hujaiona hizi vipindi hizi kubwa kubwa kama hizi vipindi zenye kuko na maboch? Sasa hiyo kazi ndio yake.
ule si unataka nikueleze, ule si mbochi, unataka nikueleze aje?
Elezea vizuri, mimi sikuelewi.
Bibi wa pili.
Ati hebu rudia tena.
Bibi wa pili.
Bibi wa?
Unasikia nikikwambia bibi wa pili? Mimi hizi shughuli zako mingi.
Yaani hebu ngoja ngoja, ngoja usiende mbali. Ngoja usijaribu hadi kuongea. Yaani mimi unaniletea bibi wa pili.
Wewe umekuwa na shughuli mingi zenye hadi sizielewi.
Hebu kwanza niangalie kutoka juu mpaka chini. Nini nimekosa?
Sikatai uko sawa.
Nini nimekosa? Nini sijai kupea?
Sikatai. Kuna kitu moja umekosa.
Gani hiyo?
Kutunza bwana yako vizuri. Wewe kila wakati shughuli.
Ushaikuja ukaniambia mimi bibi yangu nitunzangi vizuri nifanyie hivi.
Hizo ni vitu zako wewe kuona. Wewe nakuelezea kila kitu.
Saa zingine kazi ikikuwa mingi mimi siwezi ona.
Wewe si unaona?
Unafaa uniambiange vitu zingine.
Bas, kazi ikikuwa mingi nafanya nini? Na kutafuta msaidizi.
Msaidizi na hadi hujaongea.
Nimekufukuza mali?
Hadi hujaongea.
Ah, nimekufukuza mali.
Mimi sitaki kusikia, mimi sitaki huyo msaidizi.
Sijakutoa kwangu.
Nitafanya kazi yangu kama sikuwa na kushughulikia nitakuwa nafanya hiyo kazi.
Na nitamweka pale kule kitchen. Lazima aendi mahali nimeshamlete.
Ya nani? Ya nani? Ya nani? Yangu mimi haingii. Yangu na yangu haingii.
Nimeshamlete. Either kubali ama wewe uende.
Mimi nikwambia yangu haingii.
Either kubali ama uende.
Basi na akiingia hapo ndani hakuna place ya kulala, labda lalie hizo majiko za kupikia.
Najua venye nitafanya, nitamshughulikia.
Yaani unamshughulikia kila kitu. Nini wewe nimekosa bwanangu ndio ukanitafutie bibi wa pili?
Una ni kitu naona mimi si maisha yangu ule kitambo tulianza vizuri.
Kitu gani unaona? Kitu gani mimi naona?
Hadi nilikuwa natakiniwa, nafungwa tai vizuri.
Nani alikwambia?
Siku hizi shughuli hizi shughuli mingi mingi ni za kazi gani?
Nani alikwambia unifungulie kazi? Si ulisema kazi tunafaa tukuwe na kazi sisi wote.
Bana, wewe kule kazi unafunga masaa ngapi? Unaifanya masaa ngapi?
Kama customer ni wengi mimi siwezi funga kazi mapema.
Yaani unashughulika customer kuliko hadi bwana. Kule mimi sitafuti.
Mimi hakuna aibu iko hapa, hakuna aibu iko hapa.
Unaletea mbele ya mgeni.
Mimi naongea ukweli.
Hadi mgeni si tulikuwa tumepanga tunaenda kumpatia chai. Nipe hadi jacket yangu.
Nampatia chai ya nini?
Unaona? Hii sasa ni tabia gani hii sasa?
Nimesema hii nyumba yangu ingii leo.
Kapo hadi kitchen anaweza lala.
Ya, anaenda kulalia nini huko?
Kitchen huko najua vile nafanya.
Hata ili alale huko, hata ili ulale huko, mimi huku kwangu mimi siwezi ingia.
Yaani, unaona huku nakutafutia mattress, nikutafutia jiko, nikutafutia hizo vitu zote utakuwa ukifikia hapo. Huko sirudi, huku ndo naishi. Wewe kaa huko na hizo shughuli zako mingi.
Enda ukae huko na huku kwangu urudi.
Wewe shughulika tu na shughuli zako mingi.
Kaa hapo, acha nikuje niende nikuletee shopping. Sawa, usishtuke. Ule sikutishe, sawa? Na akijaribu kukaa ni kama anakugonga hapa, pigie simu nikuje. Hiyo tabia yako sitaki. Sawa? Funga hadi funga na ndani, weka ile ya pale chini, ile ya pale chini. Mimi ni mimi. Ni mimi sijali. Amebisha hapa. Anaanza kusumbua. Ule namjua sana. Nimekuja na shopping. Sasa ekelea maji ugali. Kwanza usiekelee maji ugali. Nimekumbuka. Sijachukua, nimelipa na sijachukua. Fanya hivi. Enda kwa ile kuna nini mboga vizuri sana za kienyeji. Ndio uchague zenye zinakaa maridadi hivi, uchune ukuje uwekelee, alafu ukishachuna ukuje uwekelee maji na kuja na kanya.
Ugali. Kanyama.
Ah, si unajua? Achana na usumbua wewe.
Mboga.
Wewe.
Wewe,
Ni nini? Unafanya nini?
Sina tuna mboga.
Mboga gani?
Sizi.
Ulipanda?
Bwanangu ameniambia nichune.
Bwana yako mgani? Kama bwana yako mwende mkapande zenu na huko kwenye umetoka na yeye.
Yeah.
Akupee kicheni yangu ulalie, alafu bado unataka kuchuna mboga zangu.
We.
Hizi mboga kama tulipanda na wewe utaniambia.
Bwana ni wangu na wako, so mtu utanipanga.
Ati nani na acha nikwambie, wewe umeokota na uko ona venye unavaa, ona.
Kama shamba ni yako bado ni yangu.
Alafu unakuja hapa kuniambia nini?
Navaa official, umesikia?
Usiniletee hizi mboga uchuni. Hizi mboga uchuni.
Sababu angalia venye unavaa. Hebu nimekwambia bwana ni wangu na wako na usinisumbue.
Nakwambia hizi mboga uchuni. Bwana ni wako, aende kakutafutia mboga na wako. Si nimesikia mnaenda kutafuta shopping sijui nini ati na nyama. Enda mkule hizo nyama bila mboga. Hizi ni zangu. Sitaki kujua mimi.
Hizi mboga ni yeye alipanda ama ni wewe?
Ni mimi ndo nilipanda.
Ni nani alipeana pesa?
Ati pesa gani na niko na kazi?
Bwana ni wetu, unisikie?
Wetu na nani?
Na usinisumbue tafadhali, tafadhali.
Mimi siwezi share bwanangu na mtu. Kama mnashare mkashanie na huko baba, achana na mboga zangu.
Tuheshimiane tafadhali, tafadhali tuheshimiane.
Hakuna mboga unachuna hapa.
Una mama, tafadhali si tuheshimiane. Wewe hadi hujui kutunza bwana na unaniambia ambia hapa.
Mama, sijui kumtunza juu venye yako nani alimtunza kaka venye yako?
Sijui, hebu tafadhali tuheshimiane.
Hebu jiangalie, ona.
Mimi sitaki kujua kama ni mkubwa ama mimi ndiye mkubwa tafadhali.
Sitaki kujua.
Hebu mimi guy.
Hebu achana na mboga zangu.
Wala hujui kupikia bwanako hutaki nimpikie, unashinda kupikia bwana unakuja.
Fanya hivi, hebu jitoe, jitoe kwa shamba, jitoe kwa shamba, jitoe kwa shamba, jitoe kwa shamba.
Sitoki hapa.
Hautoki unaenda wapi?
Sitoki. Nataka kuchuna mboga kwani utafanya?
Isha mimi najitolea nakuja na lima, nafanya kila kitu alafu ati mke mwingine ati bibi mwingine ati sijui nini, ati msaidizi, sitaki msaidizi, nitashughulikia kazi yangu.
Nani alipeana hizo pesa? Na wacha nikwambie wewe kwanza deep sijui wewe ni bibi ya wapi.
Hebu amua.
Hebu enda ushago kwanza. Hebu nini achilie ama
Fanya hivi, toka, toka kwangu, toka kwangu.
we tuheshimiane.
Tunaheshimiana na wewe ndio una adabu.
Mimi sitaki kujua kama wewe ni mrefu. Sitaki kujua kama ni bibi wa kwanza.
Husband snatcher. Mbona unachukua bwanangu?
Mimi we ameileta hapa juu juu kazi.
Tunakuja tukisema ati tuko wawili.
Wewe sijui hadi ni bibi wa wapi.
Sijui kazi. Sasa wewe ndio utajua kazi.
Hadi hujui kuvaa. Hebu enda na huko na ona venye amekonda hata huwezi kumpikia vizuri anaone.
He, nilikuwa shamba niko ati simpikiangi vizuri.
Nataka kumpikia anaone tafadhali.
Hiyo ni mwili yake, haizi naona kutoka hapo.
Ah, we nakwambia mimi sijuangi kubembeleza mabibi. Mimi hata sijui kama ni bibi ama ule tukio mbona. Sababu toka hapa hadi hujui kufanya.
Hebu toka kwa shamba yangu. Mimi kitu yenye tunabishania saizi wewe ni shamba yangu. Hebu enda.
Stoki nimekwambia.
Enda. Sitaki kukuona mimi kwa shamba. Enda mkakule nyama na huko.
Na nikisema siendi utafanya. Hebu toka hapa nichune mboga. Wewe mama, nimekwambia utoke nichune mboga. Mimi sitaki kujua uko na nguvu kunishinda.
Hakuna mboga zangu unachuna, mimi sitaki kujua kwenye. Enda mkakule na huko. Sitaki kujua mtakula nini.
Tukule nini kama tunataka kulezi wewe ndio ulipanda
Hakuna. Kwanza ni mimi nilipanda. Enda mkakule na huko.
kule noko ni zako. Na kwa mama tutapigana nawe bure. Si usonge nichune mboga.
Kama unaniweza hebu niangushe.
Si bwana ni wetu. Bwana tusikizane, bwana ni wetu.
Wewe na nani? Wewe na nani? Sasa uende. Mimi shamba yangu mimi sio kushati mwanamke mwingine tunakuja pata kijira sijui what. Toka.
Nikisema stoki.
Bravo, hebu enda.
Hebu nikuondokea juu hadi unakaa tu kama wazimu.
Enda. Manuka, toka hapa. Nakuja hapa tunataka mboga ati nikapikia sijui bwana yetu. Bwana yenu na nani?
Hata hujui kupika sijui.
Hebu enda. Eh? Mimi siwezi lea mtu.